Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Gusii Stadium, karibu sana katika kaunti ya Kisii, ligi kuu taifa la Kenya, msimu wa penya na kuondoka, lakini tabaki kuishi kuwa Gusii hapatoki mtu. Wapo katika vyuo vya mafunzo vya RTS Recruit Training School. Mwalimu Osborne Mande anayezidi kushikilia Osborne Mande ambaye amekuwa na uzoefu kwenye ligi kama mchezaji na sasa kama mwalimu. Alikuwa hapa kama video analyst kuondoka na sasa kurudi msaidizi mwalimu Osborne Mande akiwa Pilato. Wakati siku leo ni El Professor Peter Oweru Kamako uwanja wa Gusii, lakini hichi ni kikosi cha wanajeshi wa Ulinzi Stars, mfumo wa 4-4-2. Rick Sylvain Omondi anasalia kwenye milingoti. James Mulinge Ndeto amepewa tu ashikilie zamu hapa, alikuwa mchezaji wa zamani wa Kenya. Pata jua sasa hivi kumekuwa na mvua nyingi inashuhudiwa katika sehemu mbalimbali, na ndio hali ilivyo hapa Gusii, unauona uwanja ulivyo. Pasi inatoka pembeni kwake Paul Okoth, amekataa. TJM ametoka. Paul Okoth Odhiambo na mipira yake hii tayari aligeuka. Good instincts ya striker yoyote yule, wakati ametaa tu tayari anajua positioning ya goal iko wapi, lango liko wapi, na ameachia fataki. Mchezo mrefu na Jojo Nyango Rako Dizo Papa Dudu Diallo amekosa utulivu. Papa Dudu Diallo, unajua Kifaransa anakuambia sio papa ni Pape. Pape Dudu Diallo alikuwa ashamgeuza Bonventure Muchika, lakini pakubwa ni Afro Bina, labda kama anakwenda moja kwa moja kwake Musamali itakuwa naileta ndani. Afro Bina inajazwa ndani huku kichwa kimeita, amepangua Sylvain Riggs, kichwa chake Wycliffe Omondi Awiko. Sean Chikavu, Sylvain Riggs Omondi alikuwa hapo onside. John Kago alikuwa kunyanyuliwa kwa faida kuwa ni offside. Maelewano yamekuwa. Austin Musa, nafasi kwake Pape Dudu, amepangua kwanza, Derrick amepangua pili, Sylvain Riggs kati ambapo alianza Austin Musa akafanywa blocking na Muchika, akaanza Pape Dudu akakataa, ya Derrick naye akakataa. Two saves amezipiga Sylvain Riggs, ambapo kabla mchezo siku ya leo alikuwa amepiga save 77. Paul Okoth Odhiambo amezunguka kati ya watu wawili na ametoa pass kwake Steven Nyongesa. Nyongesa anaileta ndani huko, TJM nje. Wanajaribu sana kutumia wide areas zile Ulinzi Stars, upande mmoja wakimtumia Steven Nyongesa, lakini upande wa pili wakimtumia Kevin Musambai. Sasa jua linaonekana, jua limechomoza, lakini uwanja bado hujakauka. Unapita, nafasi wanaipata. Oh! Wycliffe Omondi Awiko amefikaje hapa? Lakini hapa amedhihirisha kuwa yeye ni beki ameupaisha. Labda angelikuwa mshambuliaji mpira ungekaa kwenye kamba isivyo. Bado ile inaletwa chini kwa chini huko, inapita na inaondolewa, bado anayo Shabana Byron. Byron Hey. Nikatie hiyo nitumie kwa WhatsApp. Byron Otieno Ngolima alitaka kujiamini, akaruka kama mwanahewa ba. Tizame sasa Sylvain Riggs Omondi alivyoonyesha vitu, metoka na kaganda nao bwana. Ukimwangalia utamwona James Somali, Mukachi Mazembe, Ezekiel Dalphin Muri. Dalphin amekataa, Mambote amempa kwenye mikono yake Sylvain Riggs. Nifikia Ezekiel Dalphin Muri akachia pale pale. Ukiwa mlinda lango ndio utajua kwa nini amekifanya kile Sylvain Riggs Omondi. Mipira mingine unaweza ukajifanya, unaweza ukaokota na mikono na mpira ukapita. Kwa hivyo heri ufanye kile ujiweke salama, lakini mpira Byron Otieno Ngolima anatafuta tena Mambote.
Amemchezea visivyo, kuwa atafika wa kwanza mbele yake Sylvain Rixon Mondi. Hey, ila akaishia kucheza mikono yake Sylvain Rixon Mondi na ikamwacha ahitaji huduma za wauguzi. Icheza mikono yale Sylvain Rixon Mondi. Mara ya tatu mechi hii inazaa sare kati ya timu hizi mbili. Huenda ikawa ni furaha sana unapokuwa darasani ukifundishwa na Peter Waweru Kamaku, profesa wa hisabati ambaye hajawahi kukosea hesabu katika dakika zake, na ameona kuwa 90 na zile za nyongeza zimetamatika. Mambote aliletwa ili kuweza kujaribu kupatia Shabana alama tatu, lakini imekuwa ngumu kwao, na huenda ikawa hii ndio mechi ya mwisho Shabana wanaicheza nyumbani hapa katika uwanja wa Gusii Stadium, ikiwa amesalia na mechi moja nyumbani dhidi ya benki KCB. Huenda ikawa wanaicheza katika kiwanja cha pembeni au mbali na Gusii, ikiwa uwanja wa Gusii unafungwa kwa marekebisho. G6 huenda msimu ujao tutaiona ikiwa ya bora kabisa. Asante sana Bosongo, asante sana Vietnam, asante sana Gusii Stadium, lakini kwa jumla asante sana Kisii. Zimetamatika kutoka Gusii Stadium, Shabana bila, Ulinzi Stars bila. Mekuwa nami beki ya Sebirika Ali Salim. Till next time, goodbye.